Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Jumatatu. Ni Jumatatu njema ambayo huwa tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana. Lakini Jumatatu hii ni ya tofauti sana, ya kwamba tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana siku ya leo, Bwana ametupa neno la kusimamia tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana. Na tutaenda kusoma maandiko, alafu tutaenda kusimama kwenye hilo neno. Na tunapojiweka wakfu kwa Bwana, nikumbushe tu kwamba ni tunaenda kujitenga. Tunasema Mungu, tunajitenga katika ulimwengu wa roho, tutengwe kwa baraka za kuinuliwa katika wiki hiyo. Kwa tunapoenda mbele za uso wa Bwana, huwa tunaenda kwa ajili ya kujiweka wakfu. Lengo lake ni Bwana akatutenge. Kujiweka wakfu ni kitu kilichotengwa kwa ajili ya Bwana, na sisi tunaenda kujitenga kwa ajili ya Bwana, tukatembee kwenye mbaraka wa Bwana, tukatembee kwenye mafanikio ya Bwana, tukatembee kwenye upendeleo wa Mungu aliye hai. Na hivyo ndivyo ilivyo hasa maana ya kuwekwa wakfu, kwamba ni vitu vya kawaida, vipo vingi, lakini vikitengwa kwa ajili ya Bwana, vile vilivyotengwa kwa ajili ya Bwana vinasema hivi ni ndio wakfu, vimewekwa wakfu. Na unaona kabisa katika hekalu la Mungu aliye hai kulikuwa kuna mikate iliyotengwa iliyokuwa ikikaa kwenye ile hekalu. Ilikuwa ni mikate iliyopikwa kawaida kama mikate mingine, lakini ilipotengwa ikaambiwa hii ni mikate ya hekalu, ikatakaswa, ikawa ni ya tofauti na ile ya mwanzo. Kwa hiyo hata sisi ni watu wale wale katikati ya jamii ile ile, lakini tunapojiweka wakfu kwa Bwana, sisi na watoto wetu na mali zetu na kila kitu, tunakuwa wa tofauti. Attention katika ulimwengu wa roho kwamba hawa watu wametengwa kwa ajili ya Bwana. Mapepo, giza, uchawi, vyovyote vinaelewa hivi vitu katika ulimwengu wa roho. Vikija vinaona huyu ametengwa, hatuna namna ya kumuingilia. Huyu biashara yake ametengwa na biashara yake, na watoto wake ametengwa pamoja na watoto wake. Mungu akawaambia wana wa Israeli, jiwekeni wakfu leo, ninyi na watoto wenu, niweze kuwabariki. Kwa hiyo kuna namna ambapo baraka zilienda kwa wale watu ambao walikuwa wamewekwa wakfu kwa Bwana. Mungu aliposema na sisi kwa habari ya kujiweka wakfu kwa Bwana, shuhuda zimekuwa ni nyingi sana. Watu waliokuwa wakikaa katika hali ya kupoteza, hali iliondoka. Kuna watu wengine walikuwa wamekaa katika hali ya kutokuwa na mafanikio ya uhakika, yani anaishi kwa bahati nasibu, lakini sasa hizi watu wana uhakika, kwa maana wametengwa kwenye baraka za wiki ile. Sasa Bwana ametupa neema wiki hii. Hii wiki haijawa ya kawaida na haitakuwa ya kawaida. Tunasoma katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 91 mstari ule wa 10 na kuendelea. Maandiko yanasema, bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi, nimepakwa mafuta mabichi, na jicho langu limewatazama walioniotea, sikio langu limesikia habari za maovu walionishambulia. Mwenye haki atastawi kama mtende na atakuwa kama mwelezi wa Lebanon. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, kwa mwamba wangu ndani yake hamna udhalimu. Bwana akawa amenisikilizisha maneno haya katika ulimwengu wa roho. Halafu akaniambia kwamba tunapojiweka wakfu wiki hii, hii wiki Bwana atanyanyua pembe kama pembe ya nyati, atamimina mafuta ndani yetu. Halafu nini kitatokea? Itakuwa ni wiki ya kustawi kama mtende, itakuwa ni wiki ya kuwa kama mwelezi wa Lebanon. Na jambo la tatu, itakuwa ni wiki ya ubichi, itakuwa ni wiki ya utomvu. Maandiko yanasema maisha yetu yatajaa utomvu, yatakuwa na ubichi. Hii wiki itakuwa ni wiki ya kuzaa matunda, maana maandiko yanasema watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Hii wiki ni wiki ya kuzaa matunda sana, ni wiki ya utomvu na ni wiki ya ubichi, kama maandiko yanavyosema, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Kwa hii ni wiki ya kujaa utomvu, ni wiki ya kuwa na ubichi. Kwa hiyo tutastawi sana kama mwelezi, tutastawi sana kama mtende, lakini tutakuwa kama mwelezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale mafuta yaliyonyanyuliwa juu, pembe imenyanyuliwa kama pembe ya nyati. Ninaona mafuta mabichi yakimiminwa, halafu utaona kuiona hii wiki kama vile ninavyotamka. Haya maneno yataenda kutokea kama ninavyotamka, yatakuwa yako na yataonekana ndani ya maisha yako. Ninakumbuka niliposoma maandiko, kuna jambo lilitokea katika Samaria, walihusuru Samaria maadui, halafu baada ya hapo kukawa na njaa kubwa sana. Halafu mfalme alipoona njaa imezidi, alituma ujumbe na akamtuma mjumbe kwa Elisha, akamwambia Elisha, hii hali imekuwa ni mbaya sana, na yeye kama nabii lazima atamke neno. Na mara baada ya yule mjumbe kumfikia Elisha, alimwambia akasema, mnamo majira kama haya kesho kutakuwa na chakula cha kutosha katika lango la Samaria. Yule mjumbe akamuuliza Elisha, akamwambia, mimi ninaelewa hali inayoendelea, hivi hata Mungu akishuka hilo jambo linawezekana? Elisha akamwambia akasema, sasa kwa kuwa umeongea hivyo, utaona chakula kesho kilichojaa katika lango la Samaria, lakini hautakula. Na mara baada ya hapo ndipo naona ile story ya kishindo cha Washami ambacho Washami walisikilizishwa kishindo cha wakoma. Halafu lile jeshi la Washami likakimbia, wale wakoma wakasababisha chakula kuwapo kwenye lile lango la Samaria. Kwa hiyo yule aliyekataa kwamba isingewezekana akawekwa kuwa mlinzi kwenye lile lango la watu waliokuwa na njaa nyingi kwa muda mrefu. Watu walikuwa wakipigana kutafuta kuchukua chakula, na yeye aliwekwa kama mlinzi. Kwa hiyo aliishia kukanyagwa kanyagwa na watu, watu wakapita wakachukua chakula, yeye akakanyagwa akafia pale kwenye mlango. Hii maandiko yanasema ili litimie neno alilolisema mtumishi Elisha, ya kwamba nabii Elisha amesema, kwa kuwa umeona hofu hautakula, ila chakula utakiona, hautakula. Sasa na mimi nataka niseme kitu kimoja. Bwana akusaidie, usiwe na hofu juu ya hili jambo naloliongea, kwa maana ni lazima litatokea, ni lazima litathibitika wiki hii. Wiki hii haijawa ya kawaida na haitakuwa ya kawaida. Kwa hiyo nataka usimame, nilikuwa nataka nikupe tu hiyo picha. Nataka usimame utembee na mimi katika maandiko ya kwamba hii wiki pembe imenyanyuliwa kama pembe ya nyati, inaenda kumwagika ndani ya maisha yako. Nataka uipokee kwa jina la Yesu. Nataka uione ni ya kwako kwa jina la Yesu. Usisimame kama yule aliyesema haitawezekana. Nataka iwe ya kwako kwa jina la Yesu. Halafu wiki hii itakuwa ni ya kustawi sana kama mtende na kuwa kama mwelezi wa Lebanoni. Ndani yetu kutakuwa kuna ubichi na ndani yetu kutakuwa kuna utomvu, kwa maana itakuwa ni wiki ya kuzaa matunda sana. Nataka niende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunajiweka wakfu kwa ajili ya neno uliloliachilia siku ya leo kwa ajili ya wiki hii. Hii ni wiki ya baraka sana, e Mungu aliye hai. Ni wiki ya kuinuliwa sana. Watoto wako hawa umesema na mimi ya kwamba unaenda kuinua pembe kama pembe ya nyati, unaachilia mafuta mabichi kwa jina la Yesu. Yale mafuta yataenda kuachilia neema kwa watoto wako ya kustawi kama mtende, yatakuwa kama mwelezi wa Lebanoni kwa jina la Yesu. Itakuwa ni wiki ya kuzaa matunda sana. Watoto wako ndani yao utatoka ubichi, ndani yao utatoka utomvu katika jina la Yesu. Kuna neema unaiachilia wiki hii kwa jina la Yesu. Kuna anointing umeachilia, mafuta mabichi, fresh oil unayoiachilia wiki hii, ikamguse mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Mtoto wako anayenisikia wakati huu akawe ni mnufaika wa kwanza wa wiki ya kubarikiwa.
Tunapoenda kujiweka wakfu, e Bwana, neema na rehema zikafunike maisha haya kwa jina la Yesu. Upako wako Roho Bwana ukafurike ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninayatamkia maisha haya sawa sawa na neno lako kwa jina la Yesu. Ninayatamkia maisha haya yakawe warithi wa neno lako lililolitamka siku ya leo, e Bwana, kwa ajili ya kujiweka wakfu. Nasi tunajiweka wakfu, e Bwana, tukatengwe na roho chafu za uharibifu, tukatengwe na roho za uharibifu za magonjwa, tukatengwe na roho za ajali, tukatengwe na roho za uvamizi, spiritual attack, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, watoto wako hawa na mtoto wako huyu akatengwe na roho za mateso wiki hii. Wao roho za mateso zilizomshikilia kwa muda mrefu zikamwachie. Yawe ni mateso ya hofu, yawe ni mateso ya magonjwa, yawe ni mateso ya kukosa amani, kwa jina la Yesu, yawe mateso yoyote akatengwe nayo wiki hii. Bwana, ninalibariki na kuliinua jina lako katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa neema yako katika jina la Yesu. Tunajiweka wakfu, e Bwana, mbele ya uso wako Mfalme, tukiwa tumezishika sadaka zetu za kujiweka wakfu kwako Mungu liye hai. Wewe Bwana, unapoziachilia, unapozipokea sadaka hizi tulizoziachilia, unapozitakabali katika kiti chako cha enzi, Mungu liye hai, maneno haya uliyosema nasi kwa ajili ya wiki hii yakawe yetu katika jina la Yesu, na sadaka ikapiga kelele katika ulimwengu wa roho kudai yale maneno ambayo Bwana umeachilia kwetu kama neno lako la uzima na neno lako la wiki hii, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Nataka ushike sadaka yako, sadaka yako njema kwa Bwana, halafu utaiachilia sadaka yako, na hii sadaka itaachilia yale mafuta, itapiga kelele kwa ajili ya yale mafuta yaliyoinuliwa juu kama pembe ya nyati, imeinuliwa juu na kumwagwa mafuta mabichi. Kwa hiyo utaenda kuiweka sadaka yako kwa kufuatisha yale maneno ambayo tumekuwa tukiyatamka kwenye maombi haya na lile neno tulilolisoma ya kwamba ndani yako unataka ukawe kuna utomvu, ndani yako ukawe kuna ubichi, ukawe ukastawi kama mwelezi na kuwa kama ukastawi kama mtende na kuwa kama mwelezi. Kwa hiyo hii sadaka itaenda kupiga kelele katika wiki hii na itaenda kuleta mambo ambayo hujawahi kuyaona. Nikuhakikishie wiki hii utaonana na vitu ambavyo hujawahi kuviona. Yale mambo uliyoyatazamia kwa muda mrefu, uliyoyatamania kwa muda mrefu, wiki hii ni wiki utaenda kupokea mambo makubwa sana. Nataka ulishike hilo neno na ushike neno la kinabii, na nataka ushuhudie wiki hii itakuwa ni wiki ya kustawi sana. Wiki hii itakuwa ni wiki ya kustawi kuliko wiki ambayo umewahi kuiona hapo awali. Itakuwa ni wiki ya utomvu. Utaona ndani yako kuna ubichi. Maandiko yakielezea ubichi yanaongelea baraka. Utaona ndani yako utomvu, utaona ndani yako ubichi na utamshangaa Bwana. Nataka uiachilie sadaka yako sasa katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0. Lakini pia kama hiyo namba ya M-Pesa imekuwa ni ngumu kwako kwa sababu labda haupo Tanzania ama upo Tanzania lakini sio mtumizi sana, labda umeshindwa kabisa, basi utaenda kwenye namba zifuatazo. Utatoa sadaka yako kwenye namba 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wiki ya ushindi isiyo ya kawaida katika jina la Yesu. Amen.